This is MBUGHI TV. Habari, kazi na Sara.
Yeah, what's up everybody? This is MBUGHI TV na kwa siku ya leo tunazungumzia michezo sports kama kawa, na hapa tunakuletea uchambuzi wa dakika 90 wa mechi iliyokuwa ni dhidi ya Kagera Sugar na Simba Sports Club ambayo ilirindima mjini Kaitaba siku ya leo. Na hapa tuko na mchambuzi Ali Kisoda ambaye atatuletea uchambuzi wa moja kwa moja wa dakika 90 kuanzia technical mpaka masuala mazima yale ambayo tunakuwa tunabishana kwa namna moja au nyingine. Mchezo ulikuwa ni wa kuvutia kwa namna moja au nyingine. Ali Kisoda atakwenda kutuchambulia mchezo mzima ulikuwaje kwa ndani ya dakika 90. Karibu kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ya bwana Ali Kisoda, mchezo dhidi Kagera dhidi ya Simba umemalizika kwa magoli 5-2. Sasa tunatamani kujua mchezo ulioendaje, lakini pia leo tumeona ingizo jipya la Elie Mpanzu. Utatuambia kuanzia mwanzo mpaka mwisho mchezo uliuonaje? Karibu.
Asante, mpira umemalizika. Simba ameibuka kidedea baada ya kushinda magoli 5-2. Mechi ilikuwa na vitu vingi, ilikuwa ina mbinu, ilikuwa ina kasi, lakini tumetarajia kuona magoli mengi na hii ndio mechi ambayo inaongoza kuona magoli mengi.
Mpaka sasa.
Yes, sahihi. Mechi imepata magoli 7, sio kitu kidogo ukiangalia tushazoea magoli hayo tukipata viwanja vya nyumbani huku Dar es Salaam, lakini magoli yamepatikana mkoani Kagera. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kongole kwa walimu wote wa timu zote mbili. Hawa wamepata goli 5, hawa wamepata goli 2, kitu kizuri.
Ndio. Okay, kumekuwa na ingizo jipya la Elie Mpanzu. Umeona mabadiliko yoyote kwenye mfumo au pia kwenye kasi ya timu?
Ingizo la Elie Mpanzu ni ingizo ambalo wengi tulikuwa tunalitarajia. Na mimi kwa nilivyobahatika kumfuatilia Mpanzu, ni mchezaji ambaye ukiangalia mara nyingi alikuwa ni ana aina ya uchezaji wa kutokea pembeni. Kwa hiyo mimi kocha Fadlu amenishangaza sana kuona kumtumia Elie Mpanzu as number 10 na akiwa na Awesu Awesu kwa akiwa na Jean Charles Ahoua katika mchezo mmoja, lakini Elie Mpanzu akicheza kama namba 10 sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kwa sababu yule ni mchezaji mwenye speed, mwenye chenga, mwenye kasi ambaye anatakiwa kucheza sana pembeni, lakini kocha kaamua yeye ndo jicho lake na yeye ndo anaamua mechi. Ingizo lake ni kitu kizuri, ametengeneza, amecreate, ameshoot, ana dribble. Na kwa Simba hii ukiona kama winga ni Mpanzu, winga ni Kibu Dennis, unaona kabisa kunaweza kuwa na mabadiliko katika style ya uchezaji kwa sababu mwalimu ameonyesha kuwa ana opt sana kuingia wale mawinga zake kuwa wana invert, wanaingia ndani na kuwa na namba 10 wengi watatu. Sasa uwepo wa mchezaji kama Chasambi alivyoingia, uliona timu inakuwa katikati na inashambulia kwa speed. Kwa hiyo kwa nafasi yangu naona mabadiliko yatakuwepo na ngoja tuone kocha ana nini cha kutupa, kwa sababu amekuwa ni mtu dynamic kila siku, kila mchezo anabadilika. Leo ana opt kuingia na Kagoma, kesho anakuja na Ngoma, kesho Fernandez. Kwa hiyo bado hatujajua itakuwaje, lakini ngoja tuone.
Yeah, kumekuwa na kelele nyingi pia kuhusiana na Steven Mukwala na wengine wakawa wanafikia hatua hadi ya kusema atupishe. Leo ameingia kambani mara mbili. Unadhani labda kuna namna yoyote itakuwa na mwendelezo mzuri?
Steven Mukwala ni striker. Ni striker kama ukimfuatilia toka akiwa Asante Kotoko, ni striker mzuri ambaye alikuwa anafunga, anapenda sana, yupo comfortable sana kukimbia kwenye runs, anakuja anafanya build up, anachukua, anapeleka timu mbele. Kwa hiyo Mukwala ni striker mzuri. Sasa shida inayokuja ni kwamba kwenye timu imekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara, ya leo anaanza Ateba, kesho anaanza Mukwala. Leo anaanza Ateba, kesho anaanza Mukwala. Kwa hiyo kumekuwa kuna mabadiliko mengi ambayo hata kiuchezaji yanamfanya mchezaji asiwe comfortable, hana uhakika wa namba, labda ndo tatizo lilikuwa kwake. Lakini kiufungaji ni striker mzuri, anapata nafasi ya kwanza, anakosa, anapata nafasi ya pili, anafinya, anaweka kamba, anapata nafasi ya tatu, anafunga. Alikuwa na opti ya kumpasia mwenzie Jean Charles Ahoua, kwa hiyo amesogea, lakini anambariki Chasambi assist ya tatu katika mchezo. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwake na kinamjenga. Ndio maana hata ukimwona alivyofunga goli la kwanza alipangusa, inamaanisha anatoa nuksi. Kwa hiyo tunatarajia kuona mambo makubwa sana kutoka kwake. Pia kama kocha atampa nafasi, kwa sababu kocha anaona kama anawapa dakika. Kuna mechi anaanza na Ateba, mechi iliyopita alicheza na Ateba full time, mechi hii kacheza na Mukwala full time. Kwa hiyo ni kocha mwenyewe anawapa nafasi. Kwa hiyo ni yeye aonyeshe.
Yes.
Yeah.
Okay, Simba imeweza kushikilia bomba kwa takriban kama dakika 70 za kwanza zile, haikuruhusu goli, lakini dakika za mwisho kabisa inakuja kuruhusu mabao mawili. Nadhani labda ni kitu gani kilikuja kupelekea Simba ikaruhusu magoli dakika za mwishoni kabisa?
Waswahili wanasema kipato huleta majivuno. Kuna aina ya uchezaji ulibadilika, unaona wachezaji walikuwa comfortable, waliongeza uvivu. Kuna muda alikuwa na sprint lakini walikuwa tena hawa sprint. Pia kocha alileta wachezaji wapya, alimuongeza Mzamiru, akamleta Mutale Budo, akaleta baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo ikapelekea kwamba style of play timu ikabadilika. Wachezaji wakawa hawa sprint tena, hawafanyi pressing kama mwanzo. Hiyo ndio sababu. Ndio maana tunaona wachezaji focus katika mchezo ilipungua baada ya kupata goli nne. Unajua hata tukicheza vipi hawezi kupata. Kwa hiyo ni matatizo ya kiuchezaji, na hiyo ni mara nyingi inakuwa ni mentality. Wachezaji wanapobadilisha mentality, wanapo switch off, mara nyingi mambo kama yale hutokea na kuruhusu na concede magoli mawili ni kitu ambacho kwao sio kitu kibaya sana, kwa sababu kimchezo anachoangalia sio umeruhusu magoli mangapi, ila anaangalia goal difference. Simba na kwa muondoka na goal difference ya mchezo wa leo magoli 3. Kwao ni kitu kizuri, wanaongeza kwenye goal difference magoli 3. Kwa hiyo lakini ile inakuwa inawapunguzia some credit, kwa sababu ndio timu ilikuwa imeruhusu magoli machache, ilikuwa imeruhusu magoli 3. Kwa hiyo imeongeza tena na kwa imeruhusu magoli 5.
Okay. Unaongeleaje kuhusiana na man of the match today, Jean Charles Ahoua?
To me hakustahili kuwa man of the match, kwa sababu kama tulivyoona aliingia Daki Juma Chasambi dakika ya almost dakika ya 40 na ngapi, 42, akaingia baada ya kuumia Awesu Ali Awesu. Ladaki akaja, mchezo kukaa vizuri, lakini baadaye alivyomkalia vizuri akaassist ya kwanza, kichwa anafunga Ngoma, akaassist ya pili, akaassist ya tatu. Kwake amekuwa na namba bora mchezoni na ameongeza kitu kikubwa, kwa sababu utofauti wa Kagera na Simba ni magoli 3 kwa mechi ya leo, na magoli 3 yamesababishwa na mchezaji mmoja ambaye ni Awesu Ali ni Ladack Juma Chasambi. Kwa hiyo unaona kabisa Chasambi amekuwa na mchango katika matokeo ya leo, kwa hiyo ndio imepelekea hivyo.
Okay, na kwa upande wa Kagera Sugar, una mchezaji gani ambaye unaona leo amefanya vizuri kwa namna moja au nyingine
Kagera kuna wachezaji wengi wamecheza vizuri. Kagera tukianzia na golikipa wao, amekuwa na mechi bora sana, amejua kuwatuliza, amejua kuwafanya waweze kucheza na amepunguza idadi ya magoli. Kama unaona kuna muda alikuwa na swipe anakuja mbele na anaokoa mipira. Pia kulikuwa kuna matatizo kwenye upande wa fullback ambaye ni Luende. Naona Luende muda kama unaanza kumtupa mkono, ni fullback, alikuwa fullback mzuri, lakini sasa hivi unaona vile vitu alikuwa anaweza kufanya mwanzo hawezi kufanya. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema kongole pia iende kwa kocha wao Medo. Ni kocha mzuri, anaipambania timu na pia unaona jana kufanya press kwa sababu ya ile ajali iliyotokea, lakini unaona timu imejipanga kisawasawa, wanafanya build up, wanatoka chini wanaenda juu. Ni timu nzuri. Kwa hiyo ni wao tu kujitwist, kukabili mechi kama anavyocheza wakicheza na Ken Gold, basi wanaweza akacheza na zidi ya Simba au Yanga au Azam, wafanye hivyo, wana timu
na matokeo yatakuwa mazuri?
sahihi.
Okay, dirisha dogo la usajili bado linaendelea. Unadhani kwa timu zote mbili, Kagera na Simba, tukianzia kwa Simba, ni eneo gani ambalo linahitaji maongezo? Lakini pia tukirudi kwa upande wa Kagera, ni eneo gani ambalo linahitaji maongezo?
Kwa upande wa Kagera wanahitaji experienced player ambao wanaweza wakaongeza quality katika timu yao, kwa sababu inaweza kawa na timu nzuri, lakini usipokuwa na wachezaji wenye quality kufanikiwa huwa ni ngumu. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji wenye quality pia wenye experience ambao wanaweza wakafanya kupambania, kwa sababu nafasi waliokuwepo sio nzuri. Kabla ya mechi walikuwa nafasi ya 14. Unaona kabisa bado hali ni ngumu, kwa hiyo wanatakiwa wajipambanie zaidi waweze kufika mbali. Kwa upande wa Simba Sports, kutokana na mashindano anayoshinda na pia ni title contender, tunatarajia Simba watafanya maongezo. Sijui, lakini ni tetesi wanasema kwamba Fadlu Davids amesema kwamba hana mpango wa kuongeza mchezaji, lakini kwangu mimi naona bado Simba anahitaji kuongeza mchezaji.
Ambapo Simba naona kwangu ina upungufu wa winga mmoja ambaye winga mwenye kama huyu Elia Mpanzu anaweza kucheza kama namba 10, anahitaji winga mwingine mwenye nguvu na uwezo kama Elia Mpanzu ambaye atasaidia kwenye kubuild up na kutengeneza mashambulizi, kwa sababu nimeona timu ina force na force, lakini bado kwenye mashindano makubwa, kwenye maamuzi makubwa wachezaji wanashindwa kuamua. Kwa hiyo hiyo ni changamoto na Simba anatakiwa waongeze nguvu, ila vitu vingine the rest naona sehemu nyingi zimekamilika, center ziwapo, fullbacks complete, hapa katikati wapo viungo tena. Kocha naona ana option nyingi sana kwenye kupanga machaguo yake na viungo wa chini. Naona leo kiungo wa chini namba 6 amecheza, ameanza na Debora Fernandes Mavambo, namba 8 yake amecheza Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo kwenye nje anakuwa na option nyingi, kwa mfano ana Kagoma, ana Muzamiru Yasin, ana wachezaji wengi ambao pia anaweza kumsaidia kufikia malengo yake. Yeah.
Kwa kumalizia tu kwa sekunde 30, mchezo kesho ni Yanga dhidi ya Prison. Una utazama, unatarajia nini kwenye mchezo wa kesho?
Natarajia kukiona nilichokiona mechi iliyopita kutoka kwa Young Africa. Speed, wachezaji kujiamini, kwa sababu focus ya Yanga ndo ilipungua. Kwa hiyo unaona wakiongeza hali ya kujiamini inaweza kawa chachu na kuongeza matokeo, kwa sababu sometimes hizi timu ndogo zikiondoa ile fear factor kwamba huyu ni Yanga bwana, hakuna cha Yanga au nani, tukienda kucheza naye tunaweza kupata matokeo, kile huwapa jeuri. Kwa hiyo hii timu inabidi ionyeshe ukubwa wake. Kwa hiyo kinachotakiwa Yanga kufanya, waendelee walipoishia, waongeze, wafunge magoli mengi bila kuconcede magoli, watafika, kwa sababu timu inajengwa na momentum na confidence. Ikiwa juu na momentum ikiwa juu, wachezaji wakiwa na focus, wanataka kuonyesha, timu inafanya vizuri.
Okay, thank you so much.
Asante sana, karibu.
This is MBUGHI TV. Habari, kazi na sala.